Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni takriban mwaka mmoja umepita tangu zoezi la kuwahamisha jamii ya wafugaji na jamii ya Watanzania waliokuwa wakiishi katika eneo la hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro, ambapo serikali iliona vema kuwahamisha katika eneo la Msomera mkoani Tanga ili kupisha zoezi la uhifadhi katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Bi Victoria ni miongoni mwa walionufaika na awamu ya kwanza katika zoezi hilo la kuwahamisha wananchi katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na kuhamia mkoani Tanga katika eneo lililotengwa na serikali, ambapo kwa hivi sasa eneo hilo limegeuka kuwa baraka kwa upande wa familia zao kutokana na wao kujikita na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ikiwemo kilimo pamoja na biashara, jambo ambalo walipokuwa katika eneo la hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro hakuruhusiwa kufanya kilimo, na kwa hivi sasa maisha yamebadilika kabisa. Hapa Bi Victoria anatusimulia zaidi mengi tusiyoyafahamu kuhusu maisha mapya hapa katika eneo la Msomera mkoani Tanga. Mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV.
Kwa jina naitwa Victoria Samuel Huho, ni mkazi wa Msomera kwa sasa. Tulihama kutoka Ngorongoro kwa hiari na tulifika hapa mwezi wa 6. Sisi tulikuwa awamu ya kwanza. Tulipofika huku kweli tulikuja tukakuta maisha ni mazuri.
1, 2, 3. Uhifadhi wa wanyamapori ukiwa unafanyika katika eneo hilo. Sasa ni katika kijiji cha Msomera kilichopo katika wilaya ya Handeni mkoani Tanga na kutana
Bidi tumuite. Kwa mimi wa East Africa mmoja mmoja anitoshi.
Tumeanza kufanya shughuli ndogo ndogo za kulima mboga, matunda, na mpaka sasa tumeweza kula matunda, tuna mapapai, tuna mboga mboga za kutosha. Na mvua za masika zilivyoanza tulilima mahindi na tumevuna kiasi, japo mvua zilikuwa chache. Tumeweza kulima eka 10, eka 7 ambazo ni zile tulizopewa eka 5 5 za kulima mahindi. Tumevuna gunia 60 ya mahindi na sasa tunaendelea kunanihi. Kwa hiyo maisha yamebadilika, kwa sababu kule Ngorongoro tulikotoka tulikuwa hatulimi na huwezi kutafuta riziki kwa njia ya kulima, ni biashara tu. Sasa hapa tunazidi kuona kwamba tunapata nafasi pana zaidi ya kutafuta. Kwa biashara, kwa kilimo. Kwa kweli maisha yanabadilika ni tunavyoona. Ni vizuri kwa sababu pia kule Ngorongoro tulikuwa tunazuia, tuna muda wa limit ya muda wa kufanya biashara, huwezi kufanya muda unaotaka, na kilimo tulikuwa tumezuiwa hatulimi. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunafanya biashara muda wote unaotaka, kilimo unafanya jinsi unavyopenda. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, maisha ni mazuri.
Okay, hapa tumeona mnalima mboga lakini mmeotesha mahindi na vitu vingine. Huwa mnafanya biashara na inawaingizia kipato kwa maana ya kwamba hizi mboga kuna watu mnawauzia, lakini pia hata hayo mahindi.
Ndiyo, kwa sasa ni kiangazi. Kipindi cha kiangazi ni biashara inakuwepo, watu wanafuata wenyewe hapa, wanaochukua wanaenda kuuza mbali, na wengine wale wachache wananunua kidogo majirani mara, na sokoni tunapeleka, tunafanya biashara nzuri. Kwa sasa ni kiangazi, kipindi cha kiangazi ni biashara inakuwepo, watu wanafuata wenyewe hapa, wanaochukua wanaenda kuuza mbali, na wengine wale wachache wananunua kidogo majirani mara, na sokoni tunapeleka, tunafanya biashara nzuri.
1, 2, 3.
Mara ya kwanza tumevuna gunia 60 kwenye eka 7, maana hatukuwa tumemalizia kuzitengeneza zote, kuzifyeka zote hizo 10.
Kuna urahisi gani wa maisha hapa Msomera na kule katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro?
Urahisi upo kwa sababu tunaweza kutafuta kwa njia tofauti tofauti. Kule tulikuwa tunategemea biashara tu, ikikataa ndo basi, lakini hapa ukilima ukapata ukachanganya na biashara kidogo, maisha yanakuwa na afadhali.
Kwenye kilimo changamoto ni umwagiliaji. Hapa kwako naona umestawisha sana. Huku vipi maji, upatikanaji wa maji ukoje? Chakula.
Upatikanaji wa maji bado, lakini haya maji kidogo tunayoyapata tunayatumia kwa sababu tumefunga drip.
Ndio maana unaona hii hali iliyopo. Wengine hawajaweza bado kwa sababu ya nani, wanategemea kilimo cha msimu wa mvua. Sasa hii inatusaidia kwa sababu yanatumika maji kidogo sana kwenye ya matone kidogo kidogo kwenye hizi drip.
Na ukiacha mahindi, kitu gani kingine umepanda hapa pia?
Nimepanda mboga mboga, matunda, nina maembe, mapapai, mapera, machungwa, ndizi. Ndizi zimeshaanza kukaribia kuliwa, japo ni chache lakini kidogo tunaanza kuona matunda. Kwa kweli sikutarajia, kwa sababu nilivyoambiwa ni ndo tunakuja kuanza maisha, kidogo niliogopa. Katika maisha yangu sikuwahi kupata shamba la kuanza kufyeka na kung'oa visiki na kufanya nini, lakini basi ulipofika huku nikaanza kushangaa kidogo. Baada ya kuongeza bidii, matunda yake ndo haya mnayoyaona. Mimi ningewashauri waje huku tufanye kazi, kwa sababu kule bado hawana sehemu yao halisi ambayo inaweza ikawasaidia kupangilia maisha yao. Na hapa watapata nafasi nzuri sana ya kufanya biashara, watafanya kilimo. Kwa hiyo wakikwama kwenye biashara, watapata kwenye kilimo. Ni bidii tu hapa inahitajika. Basi ndo la muhimu. Kwa kweli ni wale waoga tu wa kufanya kazi ndo wataogopa hapa. Lakini kwa kusema kwamba kuna shida ambayo itamfanya mtu aondoke arudi kule alikotoka, hiyo shida haipo. Isipokuwa ukiwa mvivu kweli hapa ni pagumu kukaa. Kwa sababu unapewa shamba, ulifanyie kazi, ulitengeneze mpaka liwe zuri. Sasa mimi niliowaona kama wanajisikia kuondoka ni wale waliokuja tu wakapokea ile, wakafikiri ni ile hela waliopewa, wakadhani labda ni zawadi, wakaitumia kwa starehe. Ilivyoisha sasa, shamba ni la kufyeka, visiki ni vya kung'oa, ulime ndo uone matunda ya Msomera. Sasa hela ikishaisha huwezi hiyo. Mimi nafikiri watu wakija huku pia waje na mtazamo tofauti, wajue kwamba ile hela wanayopewa ni ya kuja kuwasaidia wao kutengeneza maisha yao hapa, si kwamba ni zawadi wamepewa au ni ya kuja kustarehe nayo. Mimi nafikiri wakija waje tu na mtazamo kwamba wanakuja kuongeza jitihada ili tuweze kusogeza gurudumu la maendeleo mbele. Kwa kweli sisi tulipewa hela ya kutosha kwa sababu kule tulikuwa tuna vyumba vya gesti 14, tuna fremu za duka za hoteli, tulipewa hela nzuri. Tulipewa milioni 100, ambayo ile milioni 100 tumefanyia mambo mengi hapo, japo bado hatujaweza kurejesha zile biashara tulizokuwa nazo, lakini tunaona kama tumepiga hatua mbele zaidi, hata kama hatuna vile tulivyokuwa navyo kule, kwa sababu kwanza tumeongeza nafasi ya nani ya shamba, nafasi ya nani ya kiwanja na nani. Kwa hiyo hayo mengine tutayafanya hata kama hatuna ile hela tena bado, lakini imetusaidia pia kurekebisha, ndo tumetengenezea haya mambo yote unayoyaona hapa. Huko baadaye sasa hii ikisha kuzalisha tutafanya hayo mengine. Tumepewa jumla ni eka 7 nadhani na nusu kila mtu, kwa sababu zile za kulima 5, hizi za bustani eka 2.5. Kwa hiyo nafasi ni kubwa. Ninawapongeza kwa sababu kwanza ni jambo ambalo mwanzoni tuliposikia tulidhani halitawezekana, lakini limewezekana na limeleta manufaa kwa watu wengi, hata kama bado hayajaonekana, lakini baada ya miaka mingine 5, 10 inayokuja matokeo yake lazima yatajidhihirisha kwamba wamefanya jambo la busara.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.